Kampuni ya OceanGate Expeditions bado inatangaza safari zingine za kwenda kuyaangalia mabaki ya meli ya Titanic, ikiwa ni siku kadhaa tu baada ya chombo chake cha Titan kupata ajali kikielekea chini ya bahari ya Atlantic na kusababisha vifo vya watu wote watano waliokuwemo ndani yake. Kampuni hiyo inatangaza safari mbili zingine za kwenda kwenye Titanic mwaka 2024 kuanzia Juni 12 hadi Juni 20 na nyingine Juni 21 hadi Juni 29 kwa gharama ya dola za Kimarekani 250,000 kwa mtu mmoja, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 590 za Tanzania kwa mujibu wa tovuti yake. Gharama hiyo inahusisha kwenda chini na nyambizi ndogo, malazi, mafunzo yote yanayohitajika, mavazi maalum kwa safari hiyo na vyakula vyote ndani ya chombo hicho, wanasema OceanGate. Wasili kwenye jiji lililo pembezoni mwa bahari la St. John's kukutana na timu kwa ajili ya safari na panda chombo ambacho kitakupeleka kwenye mabaki ya RMS Titanic. Tangazo hilo linasema utajizoesha mwenyewe na maisha ya ndani ya chombo wakati tukianza safari ya kwenda kwenye sehemu ya mabaki. Kwa siku ya pili, kampuni hiyo inasema ndio siku ya safari kwenda kina cha futi 12,500 kutazama meli ya Titanic iliyozama mwaka 1982 mahali ambapo imelala kwa sasa. Tovuti hiyo inaeleza mtaalamu wa maudhui, kwa Kiingereza content expert, aliyemo ndani atawaonesha vitu muhimu, iwe mabaki yenyewe au maisha ambayo yanaiita kona hii nyumbani. Mmoja wa watu waliotajwa kwenye tovuti hiyo kama content experts ambaye atakuwepo kwenye safari hizo ni mchunguzi wa masuala ya bahari na Titanic yenyewe, Mfaransa Paul Henri Nargeolet mwenye umri wa miaka 77, ambaye naye alipoteza maisha kwenye ajali ya chombo cha Titan. Hapa anasema PH Nargeolet ni mtaalamu mashuhuri wa Titanic ambaye ameongoza safari 6 za kwenda kwenye mabaki ya Titanic na kutoa mihadhara kwenye maonesho kadhaa ya Titanic duniani kote. Anajulikana kama Titanic's Greatest Explorer, kampuni ya OceanGate inasema. Sasa hizi listings au matangazo haya ya safari mpya za mwaka 2024 bado zipo katika tovuti ya OceanGate hadi asubuhi ya Ijumaa hii. Watu wengi sasa wanashangaa kwa nini tovuti ya OceanGate au kampuni ya OceanGate bado inaendelea kutangaza safari hizi wakati ni juzi tu imeua watu watano akiwemo mwanzilishi na CEO wa kampuni hiyo Stockton Rush. Wengine ambao walipoteza maisha ni pamoja na bilionea wa Uingereza Hamish Harding na vile vile mfanyabiashara wa Pakistan Shahzada Dawood aliyeongozana na mtoto wake mwenye miaka 19 tu Suleiman Dawood. Lakini bado OceanGate inaonekana kama inaendelea kupromote hizi safari, kitu ambacho ni wazi kwamba hakuna mtu mjinga ambaye atakubali tena kwenda na chombo cha kampuni katika safari ya kuzimu katika Titanic wreck.